Majina kamili naitwa Lydia Auma Omondi. Nilipata mimba immediately nilikuwa nimeingiza 18 years hivi after nimemaliza form 4. Mimi sikuwa najua niko na mimba, so kuna brother yangu mkubwa alikuwa shule. So alirudi matanga, kulikuwa na matanga. Sasa siku nyingine hapo Saturday tumekaa kwa nyumba, mimi nilikuwa nimekaa chini kwa floor, ndio kuniangalia, haikuwa inaonyesha. So kuniangalia akasema niko na mimba. Akamwambia mimba gani? Ni wewe ulinipatia hiyo mimba. Tukapima tukapata niko ukweli niko mimba.
Nilimpata nikishamaliza class 8. Baada ya kumpata, nilitembea kwa watu nikiwauliza vile naweza toa mimba. Ndio wengine wakaniambia, nilijaribu vile waliniambia ikakataa. Ndio nikaacha nizae.
Naitwa Doreen Achieng. Mtoto wa kwanza nilishika mimba kama niko na miaka 13 na nilikuwa nimeshamaliza class 8, sasa nilikuwa nangoja result zitoke. Na vile nilikuwa nyumbani nilikuwa najiona sasa mimi ni mkubwa, sasa nikaanza kutembea na marafiki wengi. Wakaanza kuniadvise mtu akishashika mimba, mtu akishamaliza shule, sasa unafaa kuchanuka.
Kwa results zilitoka nikapata nimepita vizuri sana. Nilikuwa B plain 65 points. Sasa nilikuwa nafaa kuenda university. Sasa kufika time naona inasonga, hakuna hata relative mwenye ako willing hata kunitolea pesa. Mamangu naye venye ako haezi kulipa hiyo fee ya university, sababu hiyo pia anauza tu nyanya, cabbage, hizo vitunguu ndio at least tupate venye tunakula. Sasa haezi afford hiyo university education. Sasa nikaangalia nikasema hii life ni ngumu. Sasa mi pia nikaambia madhe, badala nifanye nikikaa hapa bure na hii pesa yako kidogo, ndio pia na mimi pia nataka pampasi ya mtoto, nataka maziwa, vitu. Nikamwambia hapana, acha basi hata nitafutie mahindi nikuwe nikichoma hapa hapa na wewe na nipate hata venye naweza nianze kuchangachanga pesa yangu ya kwenda shule na venye nitakaa na mtoto wangu.
Maisha hayakuwa mazuri vile, sababu hata sasa wazazi wangu walinitenga, wakasema sasa nimekuwa mama, nafaa kuangalia maisha yangu. Nikazaa tu nyumbani, mtoto anahitaji mahitaji ya mtoto singeweza kupata. Ndio sasa wazazi wangu wakaamua wampigie huyo mwenye alinipea mimba anichukue, juu sasa nilikuwa mzigo. Sasa nikalazimishwa tu nikaenda, nilikuwa na 17 years.
Nilikuwanga tu na stress juu maybe nikiona sister yangu akitoka shule inanipatia stress ati ingekuwa ni mimi.
Then nikaendelea tu kuchoma, watu wananiambia tulikuwa na ringa hapa ati unasoma, ndio hiyo umeshashika mimba, umezaa, umekuja kutuuzia mahindi hapa hivi. Mimi sikuwa naongea, nilikuwa determined sana, nilikuwa najua ni lazima nitaenda shule. Nilipokuwa naendelea kuuza mahindi, advertisement ya IEBC ya job ya registration of voters ikatokea. Walinichukua late. Sasa nikaenda nikatrain for one day. The following day tulikuwa tunafaa kuripot kazi. Nikaweka hiyo pesa nikaenda kulipa nao fee.
So Siaya, basically the rate of the teenage pregnancy is between 37 to 40%. Actually, it's the highest considered to the KDS that was produced in very later on.
Alisema yeye hawezi kufanya kazi na bibi pia anafanya kazi. Ati sasa hiyo tutakuwa wanaume wangapi kwa nyumba? Sasa mimi nakaa tu nyumbani. Yeye ndiye analeta.
Ana doubtingi mostly kama mtoto ni wake. Na sasa mimi pia sijui kubembeleza, nilimwambia yeye akae, siku ataona anaweza saidia mtoto atamsaidia.
Baba mtoto naye bado anasoma.
Yuko form?
Form 4.
Form 4. Na huwa anasaidia?
Na si anafanya kazi weekend.
Eh. Kazi gani?
Ya kutoa mchanga kwa bahari.
Mimi nilikuwa nasema nikipelekwa secondary nitatia bidii nifike chuo kikuu. Kazi nilikuwa natamani ilikuwa kazi ya ualimu.
Na unadhani bado utatimiza ndoto yako ya kuwa mwalimu?
Kama niko ndani ya ndoa naye sidhani, sababu pia yeye alikataa, alisema yeye hawezi kaa na mwanamke mwenye anasoma. Juu nikishasoma nitamshinda, sasa nitasema nataka mtu wa klasi yangu. Sasa alisema kama atakaa chap na hiyo business yake, atanitafutia kazi hata kama ni business, hata kama ni training nyingine, lakini mambo ya kusoma alisema kwa nyumba yake hapana.
It's been contributed by literacy, because since they don't have that information about their health, they don't have any information in terms of how they should grow up in the society. Then some of them are getting pregnancy due to negligence, due to lack of information in terms of using contraceptives that can prevent them from getting pregnancy.
For example, nikiweza sema kwa hiyo ninio junction hapo mahali tunaishi, actually ninio mimi ndo nilikuwa at least msichana alikuwa anasoma before apate mimba, at least nikamaliza form 4. Wengi wamepata mimba class 8, class 7, class 6, wengi wao sana.
Wenye wanapata mimba kama bado ni wadogo au wako shuleni ni wengi sana. Mahali naishi ni kama watano, ni wengi.
Kitu inaweza reduce mimba mapema hapa Siaya County ni mojawapo ni maybe tufunze wasichana wetu na wazazi wetu importance ya family planning.
Nikikaa chini nikiwaza vizuri huwa na regret sababu rika zangu bado wako shuleni tena hata hawajawahi zaa, lakini najiona mimi sahii naitwa mama, nahisi uchungu sana.
Nikipata tu mwenye anaweza nisomesha naweza kuwa nurse. Na nikiwa nurse naweza kuwa mafunzo kwa watu wengine juu nikipita hata nikitoka kazini sasa nikipita nikienda kwetu watu wengine wanaweza sasa kusema ati ona mama nani alizaa akaamua kurudi shule.
Currently, as an organization, we are making entrance through advocacy within the community. We are working so close with the community health volunteers. We are working so close with the county government of Siaya. We are working so close with community organizations where this youth can get access to the information, adequate information in terms of reproductive health, and how to encourage them to concentrate on their education so that they come out as very people who can be productive to this society.